Hoye! Rwanda hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana. Bado wa Luanda mrembe. Mrembe handi. Mulimu oyo. Asanteni sana. Juzi tulikuwa hapa Luanda, tukaongea kwa kirefu sana na ninyi, sio? Lakini tulisema kabla hatujaenda kwa debe turudi tena na watu wa Luanda tuseme jambo tena, na nifate kama nyinyi mmejitayarisha au bado mjajitayarisha, mko tayari? Sasa mimi nimerudi hapa, manake hapa nikiwa hapa Luanda mimi niko nyumbani. Mimi najua na Marende tunanyabana, naitana nyabana, najua namna hiyo. Mtoto yangu ameolewa hapa hapa hapo, hapo hapo, sio Epanga hapo, sio? Na mko na mjukuu, niko na mjukuu mrefu sana, msichana tena, yeye ni athlete, anakimbia sana, anataka kwenda kwa Olympic. Kama nikija hapo mimi ni nyumbani. Vile vile hapo hapo Busiekwe hapo kwa Nganyi. Hapo ndio nyanya yangu ametoka. Nyanya ambaye amevaa babu yangu moja anaitwa Raila. Alikuwa bibi ya Raila ambaye alikuwa ndugu ya Odinga, ambaye ndio mimi nahitaji Raila hiyo. Dorka Wangia Nyambiche. Ambiche alikuwa ndugu ya Nganyi. The Rainmakers of Bunyore. Unajua namna hiyo? Kwa upande ya mama yangu, nyanya ya mama yangu vile vile ni Mnyore. Si unaona hapo? Kwa hiyo nikija hapa mimi niko nyumbani tu. Kwa mimi naweza kusema mambo mengi, naweza hata kutusi mtu hapa. Sasa mimi nasema hii uchaguzi ambao tunakwenda kufanya tarehe 9 wiki ijayo hii ni tofauti na ile ya 2017 na ile ya 2013, 207. Hii uchaguzi rika yake ni mbili. Moja ya 1963 ile ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Hiyo ukombozi ya kwanza. Ya pili ni ile ya 202 ambayo baadaye kazaa katiba mpya. Sasa ikaleta ugatuzi. Unajua hiyo? Hiyo ndio ukombozi ya pili. Hii sasa ni ukombozi ya tatu na ya mwisho, na ni ukombozi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Unaona vizuri? Na nimwambia watu ya kwamba 1961 62 walipokuwa wanapigania uhuru walikuwa wanasema tuko na adui watatu kama wa Kenya. Mzungu atoke, tumenyana na hawa adui watatu ana kwa ana: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ignorance, poverty and disease. Hao ndio walikuwa maadui wa Kenya. Lakini miaka sasa 60 tangu wakati ile mpaka sasa, wale maadui wamo ama hawamo? Si wamo, hata wamepata nguvu zaidi. Ingawaje serikali imekuwa jaribu, hawezi kumaliza hii. Kwa sababu gani? Adui wanne imejitokeza, inaitwa ufisadi. Ufisadi. Ufisadi sasa, bila kuwa ufisadi huwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Maana yake pesa mingi mnaingia kwa ufisadi. Nyinyi mnafanya kazi kila siku, mnatoa ushuru kila siku, lakini hiyo pesa ikienda kule, mingi yake inaingia kwa mfuko ya wale wengine, wafisadi. Hapa mama akaenda kwa duka pale anunue chumvi, ametoa ushuru. Kununua sukari, toa ushuru. Unga, toa ushuru. Kununua mkate, toa ushuru. Kunywa Coca-Cola, ushuru kubwa. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, ile one for the road. Hiyo sasa mama yake hiyo. Hiyo ni pesa wanarogota kweko kila siku, upende usi. Nikienda kule juu, hiyo pesa inaingia katika mfuko ya watu wengine. Wanapenya Pale ingine pale na wanatoboa na rokota hiyo pesa. Kwa sababu naona hawa jamaa anakuja hapa akibeba kwa gunia. Oh, nataka kwenda Luanda kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5. Mama milioni 5. Ati basi ya shule kule Luanda milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatoa shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 1,200,000 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Anatoa wapi? Wapi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Unaona haya? Ndio sababu tumesema mpaka tuue. Angalieni mgomba mwenza wake anaitwa Rigathi Gachagua. Sio Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Huyo Gachagua ndani ya miaka 2 peke yake shilingi bilioni 13 imepita kwa akaunti yake. Bilioni 13. Anasema tia anafanya biashara. Biashara aina gani hiyo? Yaani bilioni 1 ni milioni 1,000. Milioni 1,000 ndio bilioni 1. Sasa 1,000 mara 13 imeingia kwa akaunti hiyo jamaa. Juzi kijana mzee kijana wacheni nini? Hello, wache hapana sukuma yeye. Askari hapana enda huko, hapana enda huko utaleta nini? Hakuna haja. Kijana, wacheni. Hello. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Hello. Hello. Sasa jamaa ilipatikana katika akaunti yake iko shilingi milioni 200. Serikali ikasema hii pesa tushike. Wakashika hiyo pesa. Sasa wakafanya uchunguzi, wakapeleka ushahidi kwa mahakama, na mahakama ikasema hiyo pesa si ya huyo Gachagua, ni ya serikali. Iwe frozen. Milioni 200. Umesikia hiyo? Jamaa huyo anafaa awe naibu wa rais au aende wapi? Aende kwa State House? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Sisi hao ndio nini? Atasimama ati apige kura. Na yule mkubwa yake ni chafu kushinda hii. Kwa hivyo naambia nyinyi ya kwamba hii uchaguzi ya wiki ijayo ni baina ya ufisadi na ukombozi. Tumeelewana vizuri? Ufisadi na ukipiga kura kwa Azimio la Umoja, umepiga kura kwa ukombozi. Ukipiga kura kwa Kenya Kwisha, umepiga kwa ufisadi. Tumeelewana vizuri? Na mimi nataka watu wetu wajitokeze kwa wingi zaidi. Hakuna anataka ilale hapa. Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa wale adui wetu. Tumeelewana vizuri? Nataka nyinyi mnajitokeza, hata mgonjwa mnaenda mnachukua kwa hospitali, mnapeleka apige kura ndio arudishe kwa ward tena. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri? Kila nini wale ambao wako ni hawezi kuenda kule, walemavu mnawasaidia. Na vijana nyinyi mnarau siku hii hakuna kulala. Saa hili wanafunga vituo, nyinyi mko pale. Wazee wakija na kina mama na wasaidia wapige kura warudi nyumbani. Lakini nyinyi mnakesha pale mpaka jioni, mpaka wanafungua debe mko pale, wanahesabu mko pale, mpaka watangaze ushindi, sio? Tumeelewana vizuri? Na mama, Usiku ya tarehe 8 mwanaume asikuje karibu na wewe. Sasa tumesikia vizuri eh? Mwambie tumefunga kama Waislamu mpaka ushindi ya baba, tutasherehekea. Utapewa zawadi baadaye, sawa sawa? Na mimi nitarudi hapa Luanda kuja kusherehekea na nyinyi. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa mimi ili tuende huku, manake bado tunaenda huku Majengo tena Kisumu. Sasa tuna launch hapo kile inaitwa Operation Firimbi Movement. Rauka. Rauka Firimbi Movement, eh? Unaona hii? Sasa iko firimbi mara mbili. Kuna ile moja ya kufukuza wezi. Ukipiga wanafukuza wezi. Huyo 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 mwizi huyo huyo mwizi huyo huyo huyo. Hiyo inapigwa namna hii. Hello? Ile ya rauka ya kuamsha watu tuende kazi, tuende kupiga kura, inapigwa namna hii.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba.
Sasa tayari ni baba, nione mkono hapa. Sasa siku hiyo mimi kama amiri jeshi mkuu nitatoa amri kwa jeshi kupiga parapanda. So, jeshi attention, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire, fire!